We Bikuru.
Muyomba pole sana. Manake vile nimeona ntenalilano. Sasa nilapalasele ano na ankoa machana.
Ndio.
Nishile. Ndugu yangu, cha kwanza niseme pole
Nishapoa ndugu yangu, nishapoa.
ya, na pia tumekumisi sana. Licha ya hivyo pia kuna vitu ningetaka kujua. Yes, hivi ni magumu gani ambayo kidogo unayaona sana huko ambayo unapitia? Na niseme kidogo, ni magumu gani ambayo unayoyapitia ndugu yangu? Unajua nimekumisi.
Magumu nawapitia huku bwana. Mwenye simu anaomba simu yake.
Milioni 3. Maana kesi yenyewe imesababishwa na mwanamke mwenzangu. Mimi nampenda mume wangu na ndio maana azidi kumpambania. Wazidi kumwombea Mungu atatoka tu.
Alobo Vibes TV, kwa mara nyingine tena HBOG nikiwa nimeshika mic ya Alobo Vibe. Ni mwendo wa kusaka zile content ambazo ni muhimu sana kwa wewe ambaye ni mtazamaji wetu. Na ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Siku ya leo nipo kwenye exclusive na mke wa rap ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwa hapa kwetu ambaye ni Wizzy Gang, na hizi issue zake zinafahamika kwa ujumla. Kuna vitu vingi ambavyo nataka niongee na mke wake kuhusiana na maisha ambayo anayapitia baada tu ya muda mfupi ambao kidogo ametengana na mume wake ambaye bado amefungwa. Habari za midai?
Ni nzuri.
Kwema lakini.
Kwema.
Yes, mtoto ambaye amemlea ni mtoto wa Wizzy Gang?
Ndio.
Jina yake nani?
Angel.
Angel. Yes, kuna vitu ambavyo kidogo tungetaka kujua, maana kuna baadhi ya watu ambao wana ukakasi sana kuhusiana na issue ya Uncle Wizzy, kutokana na kwamba hadi kufikia muda huu hapa kuna watu ambao walikuwa wanaamini labda atakuwa ashatoka, na hadi kufikia muda huu hapa hajatoka, na mambo ni mengi sana ambayo yanaongelewa. Labda ukiwa kama mke wake, kitu gani ambacho ungetamani kuambia watu?
Wao wazidi kumwombea Mungu tu, maana yani hata na sisi tunashangaa sana. Yaani kila akipigwa kalenda eti atatoka tarehe fulani, tena anampiga kalenda anarudi. Kama leo hivi alikuwa atakiwa atoke leo, tena amempiga kalenda atarudi tarehe 4, ndo amemwambia za mwezi wa 4.
Yes. Lakini pia kuna nimepata fursa ya kuongea naye kwenye simu, kwa kuwa simu ilikuwa sio ya kwake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilitaka kumuuliza sijamuuliza. Labda nikuulize wewe sasa. Kuna watu ambao pia wanajaribu kuitext ile namba yake iko online na nini, alafu kuna baadhi ya watu ambao wanajiuliza labda ashatoka yuko kambini. Inakuwaje labda? Nani ambaye anamiliki zile akaunti zake?
Mimi ndo namiliki simu yake na naitumia, maana aliniambia niwe natumia marafiki zake ma SMS wajue kama bado yuko huko, na wazidi kumsaidia na kumwombea.
Okay. Yes. Lakini pia kutokana na hali ambayo anaipitia, kuna muda mnaongea naye kama kawaida?
Ndiyo, kila akienda mahakamani kusomewa hiyo kesi yake huwa anazima simu pale tunaongea.
Okay. Yes. Kutokana na issue ya Wizzy Gang pia ambaye ni mume wako, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo watu wanakuwa wanaongelea sana kwa tofauti. Sijui watu ambao walifanya michango, pesa zililiwa, wasanii hawajawakilisha ule mchango ndio maana hajatoka na nini. Huu uongo au tuseme ukweli ambao watu wako nao, au tuseme zile question mark ambazo watu wanakuwa wanajiuliza, unaweza ukaziongea vipi labda ukiwa kama mtu ambaye unahusika?
Zile hela za wasanii na hela zote za mchango zimefika na zishatumwa kule. Na hapo nyuma ya hizo hela tena waliombaga zingine 500,000, tukaenezea kama familia, tukaenezea zikakuwa milioni 3. Ndio tumezipeleka kule.
Yes, pia ukiwa kama mke wa Uncle Wizzy, ni vitu gani ambavyo unakuwa unavipitia kama changamoto baada tu ya kutengana kidogo kwa muda mfupi? Sasa hivi kama na muda gani?
Ana miezi 4 na nusu.
Ni changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia?
Changamoto zipo nyingi tu.
Kabisa. Kama zipi ambazo unazipitia?
Maisha yanakuwa magumu, kula kwenyewe hivyo.
Kabisa. Yeah.
Na tena upweke, mawazo mengi.
Yes.
Mume wako ni mtu aina gani? Tofauti na jinsi watu wanavyomuona sana kwenye zile clip video na kazi zake, zile nyimbo, yani tuseme anavyorap, kuna watu wanaona kama mbabe mbabe nini. Wewe ni mtu aina gani? Yani tungetamani kidogo muongelee kama mke wake.
Mume wangu tu ni mtu mzuri, yani anacheka na kila mtu. Yani mtaratibu tu kwa kila kitu.
Tofauti jinsi tunavyomuona.
Ndiyo.
Yes. Kutokana na hii kesi ya mume wako na hadi kufikia muda huu hapa na changamoto ambazo umezisema, ni vitu gani ambavyo unaviona pia ambavyo vilikuwa ni muhimu sana ambavyo ulikuwa unaviona upande wa malezi sasa ya mtoto na mpaka sasa hivi viko tofauti?
Sasa hivi si mtoto anapendaga kuwa anamuona baba, mama yuko hapo, lakini sasa hivi hamuoni baba, anaishia tu kumuona mama. Isitoshe mtoto ana vizawadi ambavyo baba anatakiwa ampe, havipati.
Yeah. Vitu gani ambavyo mara nyingi anakuwa anakuambia toka sasa hivi, toka alipofungwa hadi muda huu alipofungwa nini, ukipata nafasi ya kuongea naye, kauli gani ambayo mara nyingi anakuwa anakuambia?
Anazidi kuniambia ni muombee Mungu afike salama. Yaani atakuja kutulia kama alivyokuwa anatulia, azani kama tena anaweza akawa na yale maisha ya sijui kulewa sifa ile ya yuko na huyu mwanamke, yuko na huyu mwanamke.
Yes. Wanawake wengi zaidi sana ambao ni wa tunaweza tukasema generation yetu, kesi kama na zile ambazo zimempelekea Wizzy Gang kufungwa, kuna watu wengi au tunaweza tukasema kwamba kuna wanawake wengi ambao wanakuwa wanachukua maamuzi ambayo yanakuwa ni magumu. Mume wangu kumbe alikuwa anatongoza ovyo nini, mimi naenda zangu kwetu, au yani ameishia hapa. Hii pia tuitegemee kwa upande wako au?
Hamna, ingekuwa ni hivyo kama hata msaada wangu nisingekuwa na utoa. Maana kesi yenyewe imesababishwa na mwanamke mwenzangu. Mimi nampenda mume wangu na ndio maana azidi kumpambania.
Ila nimekuona sehemu fulani kwa wakala pale.
Ndiyo. Alikuwa ananiomba kiasi chochote kile ambacho ninacho ili mtumie apate kula naye huko.
Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi hapa nauza pombe.
Asante sana na nimeshukuru sana kwa machache ambayo umeyaongea. Kitu gani ambacho pia ungetamani kuambia mashabiki wa Wizzy Gang na wale ambao kidogo walijitoa kwenye kutoa pesa yao?
Wazidi kumuombea, wazidi kumuombea Mungu atatoka tu. Na wazidi kumfuatilia. Ndiyo.
Pia kuna kitu nilitaka kidogo nikigusie kabla sijafunga kipindi. Yule mwanamke mwenzako au tunaweza tukasema sijui mnamtaga nani, nyumba ndogo eti. Unaonana naye? Mnakutana?
Hamna, sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona?
Tangu mume wake afungwe sijawahi kumuona.
Mume wake, mume wako.
Sasa nisemeje, ni mume wake tu.
Labda akija sasa, vitu gani ambavyo umevipanga kumshauria Wizzy Gang kuhusiana na yule mwanamke na nini? Si unajua tena vijana si hatutulii. Anaweza akapita hivyo afu mwisho wa siku akawa nyumba dogo.
Vitu ni vingi, yeye mwenyewe hata hajashauriwa, atajishauri kwanza. Maana anachopitia huko lazima ajishauri.
Kitu gani pia ambacho unachokiona yani mpaka unajiuliza, kweli imefikia hii, si bora hata ange hivi, ni bora tu kwa hichi kilichomtokea, unahisi ni bora angekaa naye tu kuliko kwenda kule, au afadhali hivi ukae peke yako? Yaani kukaa wewe mwenyewe bila nyumba ndogo, yaani ni bora hivi afu arudi mkae nyinyi wawili tu, au naye angekuwepo tu kabla ya kwenda?
Yeye arudi tu atulie. Asitafute tena wanawake, maana akitafuta mwanamke mwingine hiyo kesi sasa yenyewe itampa huyo mwingine mwanamke ni ya kukaa kule mazima. Hiyo ajifunze kwanza. Maana hata hao wanawake zake sioni msaada wowote ule ambao wanatoa, ni wanasubiri tena aje tena walianzishe tena.
Yes. Hivi ana wake wangapi ambao ni special ambao wanajulikana?
Mimi ambao nawajua ni wanawake watatu.
Watatu. Wote amezaa nao.
Amezaa na wawili na huyo ambaye amemsababishia hiyo kesi ndo watatu.
Okay. Kwa bado ni mke wake au ndo hayupo kwenye
Mimi sijui. Maana mimi naweza nikasema sio mke wake na Akifika tena wanalianzisha, mimi sijui vya kwake.
Lakini kuna muda mnakutana wake wote wa Wizzy Gang, yani wale wenzako na wewe mnashirikiana, tunafanyaje, mme yuko kule anapitia msoto.
Sijawahi kukutana nao.
Shida nini? Amuongeaje?
Sijui. Kuongea, mbona ongea nao tu vizuri. Mimi sinaga kinyongo na mtu eti kisa umebeba mme ndo nikuwekee kinyongo, amna.
Atabebaje mme? Ndo nyumba kuu.
Sinaga hivyo, labda wao wajipandishe.
Okay, asante sana kwa muda wako. Asante kwa ambaye umetukabidhi time toka tulivyoanza exclusive hii hapa na hadi kufikia muda huu hapa. Nafikiri kuna audio ambayo umesikia hapo kuhusiana na ndugu yetu Wizzy Gang. Nilikuwa naongea naye huko alipo. Shida ilikuwa ni moja, hatujapata fursa ya kuongea naye mambo mengi kuhusiana na kwamba simu ilikuwa sio ya kwake, si unajua mazingira ambayo amekaa huko na nini. Pia kuna machache ambayo umeyagundua kupitia haya ambayo tumeongea na mke wake. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Behind the camera nilikuwa na mtu wangu ambaye ni wa nguvu, cha upole. Chao.